Kutupeleka sisi wanawake wa Mbeya, na tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalie hikma na busara katika kutufikiria tujikwamue vipi sisi kama viongozi ndani ya CCM. Lakini kwa sababu wewe sio kiongozi wetu sisi tu ndani ya CCM, ni kiongozi wa wanawake wengine pia. Tunatamani wale nao waweze kufikiwa, na tunaamini Mwenyezi Mungu atakujalia hilo, utatusaidia. Ndugu zangu,
Nasema kumtua kuni mama kichwani. Tunataka wakina mama tupunguze safari za kubeba kuni vichwani. Hiyo itatusaidia kwa afya zetu, tuepukane kubeba mizigo mizito kwa umbali mrefu, shingo hizi zinapata dhoruba. Lakini tutaendelea kutunza mazingira, tutaendelea kutunza vyanzo vya maji kwa sababu miti yetu kule porini itabaki.
Leo hii kwenye mkoa huu wa Mbeya tumekuwa na changamoto nyingi, lakini ameendelea kuzifanyia kazi. La kwanza, kina mama tunatakiwa mumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jengo la mama na mtoto. Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli alijenga lile jengo. Wakati anaondoka aliacha jengo ametoa sio chini ya bilioni 5. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan daktari naye amekwenda kuendeleza ile kazi aliyoiacha mtangulizi wake. Of course walianza wote kwa sababu yeye alikuwa makamu wa rais, Dr. Magufuli alikuwa rais. Akatoa zaidi ya bilioni 7 na kufikisha bilioni 11. Jengo la mama na mtoto leo hii limekamilika. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Samia.
Ameona ni vyema wanawake wa mkoa wa Mbeya wapate mitaji midogo midogo ili tuweze kujikwamua. Kwa mfano, awamu iliyopita akina mama walipata mitaji, awamu hii hakuna mtu ambaye amepiga kelele kwamba tunaitwa na mheshimiwa mbunge hatuna nauli. Watu wamejisafirisha wenyewe kwa sababu tayari walishapewa mitaji kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo sisi binafsi kama wanawake wa mkoa wa Mbeya kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kifanya ni kitendo cha upendo. Ni kitendo cha upendo kwa sababu gani? Mbeya hii imeshakuwa na wabunge mbalimbali, pengine hatujawahi kuona kitu kama hiki kikifanyika, lakini yeye amekuwa anafanya kitu kama hiki kila mwaka.